Mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti bara, makamu mwenyekiti Zanzibar, ndugu viongozi na wajumbe wa mkutano mkuu, ndugu mwenyekiti wa bodi ya wadhamini, ndugu wanachama, wageni, distinguished guests from the diplomatic corps, you're warmly welcome to our annual convention, a very important meeting to us. Ndugu wanahabari wa Tanzania mnaotusikiliza maeneo mbalimbali kupitia njia mbalimbali za habari, karibuni sana. Kwa heshima na taadhima kubwa, naomba kuchukua fursa hii kuwakaribisha wote kwenye mkutano mkuu huu maalum wa taifa wa Chama cha ACT Wazalendo, mkutano wa kihistoria unaofanyika katika kipindi nyeti, mwaka muhimu na wakati wa hatma ya kisiasa ya nchi yetu. Wananchi wa kawaida wanatuangalia kwa macho na mioyo yao yenye matumaini. Wanachama wetu kote nchini wanatusikiliza kwa makini. Viongozi wa chama wasio wajumbe wa mkutano huu wanasubiri kwa shauku kusikia mwelekeo tutakaoweka. Na wadau mbalimbali wa demokrasia, wa siasa ndani na nje wapo nasi kimwili na kiakili, wakifuatilia kila hatua tunayoipiga. Ni mkutano unaobeba matumaini ya Watanzania waliokata tamaa na ahadi hewa za Chama cha Mapinduzi. Ni mkutano unaobeba dhamana ya kizazi chetu kwa taifa hili. Kwa moyo wa dhati narudia tena kuwashukuru ninyi nyote viongozi wa majimbo, wilaya, kata na matawi kwa kazi kubwa ya kizalendo mliofanya katika kipindi hichi cha uchaguzi. Pili, kwa moyo wa dhati napenda kuwashukuru ninyi nyote viongozi na wanachama kwa kazi kubwa ya kizalendo mlioifanya na mnaendelea kuifanya katika kipindi hichi cha maandalizi ya uchaguzi. Katika kipindi kifupi chini ya miezi 6 mmefanikisha jambo ambalo linaingia kwenye historia ya siasa za upinzani nchini. Tumefanikisha upatikanaji wa wagombea ubunge, uwakilishi katika majimbo yote 272 ya Tanzania bara na Zanzibar. Tumefanikisha kupata wagombea wa udiwani kwenye kata zote nchini, kata 3960. Tumetekeleza kwa mafanikio Operation Majimaji katika zaidi ya majimbo 60 Tanzania bara. Lakini tumeendelea na program ya Bandika Bandua Zanzibar ambayo imeendelea kuwa na tija kwenye siasa za kimapambano na elimu kwa umma katika majimbo yote ya Tanzania Zanzibar. Tumefanya hivi sio kwa kuwa tuna rasilimali nyingi kama chama, hapana. Tumefanikisha haya kwa sababu tuna moyo wa kizalendo, tumedhamiria na tunaamini katika haki. Mmeonesha maana ya uongozi unaojengwa juu ya moyo wa mapambano. Kwa niaba ya uongozi wa chama, na hapa hongera za dhati na nawasihi msikate tamaa. Hii ni pumzi ya mabadiliko, haitokata na imeanza kupigwa kwa nguvu mpya. Tupo vitani kurejesha heshima ya kura na kuilinda demokrasia. Tulipokutana katika halmashauri kuu ya mwezi Februari 2025, niliwaeleza kuwa chama chetu kinatambua kuwa Chama cha Mapinduzi hawawezi kushinda uchaguzi wa haki. Wanajua wananchi wamewakataa, ndio maana wanajificha nyuma ya dola, tume, polisi, vitisho na matumizi mabaya ya mabavu. Chama chetu kimejipanga na kinaendelea kutekeleza kwa nguvu kubwa na wivu mkubwa mikakati yetu kuhakikisha kuwa tunadhibiti hujuma za Chama cha Mapinduzi na dola, tunafanikisha malengo yetu ya kisiasa. Nataka niweke wazi kwa wajumbe wetu wote na mbele yenu hapa kwamba hatukuchagua kushiriki uchaguzi kwa sababu ya mapenzi. Tumechagua kushiriki uchaguzi kwa sababu ya dhamira. Dhamira ya kulinda haki ya kuchagua, dhamira ya kurejesha thamani ya kura ili wananchi wawe na uwezo wa kuamua nani awe kiongozi wao. Tumejifunza kutokana na historia, kususia hakujawahi kuleta mabadiliko. Mapambano ya kweli ni yale ya wale wanaojitosa uwanjani, na sisi ACT Wazalendo tumeingia vitani na tutatoka na ushindi. Tunatambua CCM imechoka, Watanzania wanalia, Tanzania inalia, ni wajibu wetu kuikomboa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kusimamia ipasavyo uchumi, huduma za jamii na masuala yote ya utawala bora. Watanzania wengi wanaishi katika umaskini, ukosefu wa ajira na uhakika wa kipato, wakiwa hawana huduma bora za kijamii na tena wakiishi kwa hofu, wakizuiwa kupata sauti na kupewa matumaini hewa ya kesho iliyo njema. Tumeendelea kuwa taifa la wachache kunufaika na wengi kuteseka. Uchumi wa taifa unatajwa kukua kwa wastani ya asilimia 5.1 kwa mwaka, lakini ukuaji huo haujafanikiwa kutengeneza ajira zenye staha, kutoa kipato cha uhakika wala unafuu kwa maisha ya wananchi. Takriban vijana milioni 3.5 hawana ajira kabisa, huku wengi walio katika ajira nao wakiwa katika sekta isiyo rasmi inayohusisha wakulima, wafugaji, wavuvi, wamachinga, bodaboda na wengine. Bila hifadhi ya jamii, kipato cha uhakika, bila mishahara mizuri na bila kuwa na usalama wa kazi. Asilimia 65 ya Watanzania hutegemea kilimo, mifugo na uvuvi kwa maisha yao. Hata hivyo, bajeti ya maendeleo katika sekta ya kilimo ipo chini ya kiwango cha asilimia 4, kinyume na makubaliano ya kiwango kilichowekwa cha asilimia 10 kama inavyosema kwenye azimio la Maputo. Ufugaji unakosa malisho, maji na masoko, wavuvi wanakandamizwa kwa tozo, vibali na ukosefu wa zana, ukosefu wa miundombinu ya umwagiliaji na kuhifadhi mazao unaosababisha mazao kuharibika na kuuzwa kwa bei ya chini. Serikali imeshindwa kuunganisha sekta hizo na viwanda vya kuongeza thamani. Wakulima wanauza mazao yao kwa bei ya hasara bila masoko ya uhakika.
huku pembejeo zikiwa na gharama kubwa na zisizo na ubora. Wafanyakazi na watumishi wa umma wanalipwa mafao kidogo baada ya miaka mingi ya kazi ngumu, huku mfumo mzima wa hifadhi ya jamii ukiwa dhaifu, kandamizi na usiotoa matumaini kwa wastaafu wa sasa na wa baadaye. Deni la serikali limeongezeka kwa kasi hadi kufikia shilingi trilioni 107.7 kwa mwaka 2025. Hili likiwa ni ongezeko la zaidi ya trilioni 54 ndani ya miaka mitano pekee. Serikali imegeuza mikopo kuwa chanzo kikuu cha uendeshaji wa bajeti badala ya mapato ya ndani. Ongezeko la kasi la deni linaweka mzigo mzito kwenye mabega ya wananchi wa kawaida na kutishia uhuru wa nchi na kufanya uchumi uwe ni uchumi unaoendeshwa kwa deni. Watanzania waliopo kwenye sekta isiyo rasmi, hasa wanawake, vijana na wazalishaji wadogo wadogo au wafanyabiashara wadogo wadogo, wanakutana na masharti magumu na riba kubwa ya hadi asilimia 40 kwa mwezi kutoka taasisi za mikopo binafsi. Hakuna mfumo wa kitaifa wa fedha unaowasaidia kupata mikopo nafuu, bima ya afya au huduma za hifadhi ya jamii. Mfumo wa sasa wa fedha unaendeshwa kwa faida ya wachache, hasa mabenki, wafanyabiashara wakubwa na tabaka la juu la Watanzania. Kati ya mwaka 2021 na 2025, sekta ya madini imekuwa ikichangia kwa wastani asilimia 5 tu kwenye pato la taifa, licha ya kuwa na dhahabu, almasi, tanzanite na madini mengine ya kimkakati. Ufisadi, mikataba mibovu na ukosefu wa uwazi katika mapato ya serikali vimefungua milango ya upotevu wa mapato, yani illicit financial flows, na takwimu za Taasisi ya Uwazi wa Dunia zinaonyesha Tanzania inapotesha zaidi ya shilingi trilioni 2 kila mwaka kwa njia ya utoroshaji wa rasilimali, ukwepaji kodi unaofanywa na kampuni za kimataifa na mikataba isiyokuwa na tija. Vile vile, Tanzania imekumbwa na wimbi la uporaji wa ardhi za wakulima na wafugaji kwa kisingizio cha uwekezaji na uhifadhi wa mazingira, hali ambayo imeibua migogoro mikubwa ya ardhi na ukiukaji wa haki za binadamu. Mamia na maelfu ya wananchi wameondolewa kwenye ardhi zao bila ridhaa wala fidia stahiki, huku serikali dhalimu ikichukua ardhi zao kwa kutumia vyombo vya dola na dhulma kubwa, wakipigwa, kuchomewa nyumba, kutaifishiwa mifugo au kutimuliwa kwa mabavu. Mfumo wa sasa wa umiliki wa ardhi unawapora wananchi haki yao ya halali ya kuwageuza wakimbizi katika nchi yao wenyewe. Huduma za jamii kama afya, elimu, maji, makazi na hifadhi ya jamii zimeendelea kuwa duni, zenye upendeleo, zisizowafikia maskini na watu walioko pembezoni. Wakati serikali inazungumza juu ya bima ya afya kwa wote na elimu bure, hali halisi ni kwamba wananchi wanaendelea kulipa fedha kupata huduma hizo au kukosa kabisa huduma hizo. Katika afya, bajeti ya taifa imeendelea kuwa chini ya asilimia 3 ya bajeti kuu kwa miaka 5 mfululizo, mbali na kiwango kilichotazamiwa na kilichoazimiwa kwenye azimio la Abuja la asilimia 15. Takriban asilimia 40 ya vituo vya afya havina dawa muhimu na ni chini ya asilimia 10 ya Watanzania walio na bima ya afya.
Watanzania 600,000 huingia kwenye umaskini kila mwaka kutokana na gharama kubwa za matibabu. Katika elimu, madarasa yamejaa kupita kiasi, shule zenye zaidi ya wanafunzi 150 kwa mwalimu mmoja sio nadra. Watoto wa familia za maskini wananyimwa elimu bora kwa sababu ya ada fiche, michango, uhaba wa walimu na mazingira duni ya kusomea. Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya watoto milioni 1 kila mwaka hukatisha masomo kabla ya kumaliza elimu ya msingi. Zaidi ya 55% ya Watanzania hawana uhakika wa kupata maji safi na salama kila siku. Katika miji, takwimu zinaonyesha kuwa wastani 42% ya maji yanayozalishwa hupotea kutokana na miundombinu chakavu. Katika maeneo ya vijijini, mamia ya wanawake na watoto wanatembea zaidi ya kilomita 5 kila siku kutafuta maji. Miji mingi imejaa makazi holela na haina miundombinu ya maji taka wala ya maji ya mvua. Nishati pia imekuwa kikwazo kikubwa cha maendeleo ya watu. Ni 30% tu ya Watanzania waliounganishwa na umeme ya gridi ya taifa, huku vijiji 481 nchini havina kabisa huduma hiyo ya umeme. Umeme umekuwa ukikatika mara kwa mara na sio wa uhakika, na gharama za kuunganisha umeme zimekuwa kubwa. Kodi za vifaa vya nishati jadidifu ni kubwa na hakuna motisha kwa wananchi kutumia nishati mbadala. Vyanzo mbadala vya nishati vimewekwa kando licha ya utajiri mkubwa wa jua, upepo na joto ardhi. Upande wa miundombinu ya usafiri na uchukuzi nayo ni duni mno. Nje ya miji mikubwa, barabara nyingi za vijijini hazipitiki wakati wa mvua, zikiwa na mashimo bila madaraja. Wakulima wameshindwa kusafirisha mazao yao, wakina mama wajawazito wameshindwa kufika hospitali kwa wakati na wafunzi kufika shule. Hakuna reli inayounganisha kanda ya kusini wala maeneo yenye migodi ya kimkakati kama Mchuchuma na Liganga. Utawala wa sheria, haki za binadamu na demokrasia vimeporomoka. Vyombo vya dola vimekuwa silaha za kisiasa. Viongozi wa upinzani wamepigwa, wametekwa, wamebambikiwa kesi na wengine wameuawa. Matukio ya watu kupotezwa yamekuwa ya kawaida bila uchunguzi wala uwajibikaji. Serikali imejenga utawala wa hofu, usaliti na vikwazo dhidi ya ushiriki wa raia. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, wananchi mnaotusikiliza, tusipowakabili Chama cha Mapinduzi leo, tutaweka mazingira magumu zaidi siku za usoni. Huu sio wakati wa kusubiri huruma za dola, ni wakati wa kuongoza vuguvugu la wananchi kudai haki yao. Tusirudi nyuma. ACT Wazalendo, safari, mapambano, tusirudi nyuma. Katika historia ya ukombozi wa kisiasa duniani hakuna mafanikio bila kupitia gharama, na sisi tupo tayari kulipa gharama. Mimi kiongozi wenu nipo tayari kuwa mbele ya mstari wa mapambano, kushika bendera ya ukombozi hadi mwisho. Na ninaamini Wajumbe wa mkutano mkuu na nyie mpo tayari? Mpo tayari? Mpo tayari? Mpo tayari kushinda uchaguzi huu? Mpo tayari kulinda kura kwa gharama yoyote? Oktoba, Oktoba, mko tayari kusimama na wananchi mpaka ushindi upatikane? Kama jibu ni ndio, naamini mapambano yanaendelea na mapambano hayawezi kusubiri. Taifa linatuangalia, dunia inatusikia, na tuko tayari kuweka historia ya mabadiliko nchini Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu azibariki dhamiri zetu, na Mungu awajaze ujasiri zaidi kukabiliana na wapinga demokrasia nchini. Oktoba, mapambano, safari, mapambano. Asanteni sana kwa kunisikiliza.